Naitwa Gabriel Girangai, ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Sisi kama BRELA tumekuwepo katika viwanja hivi vya Nane Nane tangu tarehe 1 mpaka leo tunapoenda kuhitimisha tarehe 8. Tumekuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anarasimisha biashara yake, hasa wakulima ambao wamelima kibiashara. BRELA inasajili majina ya biashara, inasajili makampuni, inasajili, tunalinda hataza, lakini vile vile tunatoa leseni ya biashara kundi A na leseni ya viwanda pamoja na kusajili viwanda vidogo. Vile vile tunasajili alama ya biashara na huduma, na vile vile BRELA ni database au kansidata ya huduma zote tunazozitoa. Mtu yoyote anayehitaji taarifa zozote kutokana na huduma zetu anazipata BRELA kwa sababu ni database. Tunawashukuru sana wakulima na wafanyabiashara pamoja na wananchi kwa ujumla kwa sababu wamekuwa wakifika katika banda letu, wamepata huduma za kutosha kabisa. Wengine wametupa maoni na tunawahakikishia kwamba maoni yao yatafanyiwa kazi, lakini vile vile wamepata huduma ya sajili za papo kwa papo, na wengine wamekuwa wakiuliza, maana wengine hawajui BRELA ni inafanya kazi gani. Tumewaelimisha, lakini pamoja na kwamba tunahitimisha leo, tunawaalika na kuwakaribisha katika ofisi zetu za BRELA. Kazi zinatolewa papo kwa papo, hata ukifika ukiona mtandao imekusumbua kidogo, we njoo, tutakupa huduma, kwa sababu huduma zetu zote zinatolewa kwenye mfumo. Tunawapokea wale ambao wana changamoto, lakini wengine wote ambao hawapati changamoto zozote, sisi tunaendelea kuwahudumia kwa njia ya kupokea maombi yao na kufanyia kazi.
Ni huduma gani ambazo sana mlizitoa kwa wakulima walipokuwa wanatembea? Kwa sababu tunafahamu kwamba BRELA majukumu yake pia ni usajili wa leseni na alama za biashara. Vipi kuhusiana na wakulima? Engagement yenu ikoje?
Wakulima wale ambao wanalima kibiashara, kumbuka kwamba viwanda vingi sana vinapokea mazao kutoka kwa wakulima na kuprocess na kutengeneza bidhaa. Kwa hiyo sisi kama BRELA tumewaelimisha wafanyabiashara wenye viwanda kuhakikisha kwamba wanasajili trade and service mark zao ili kuweza kuvilinda vikiwa sokoni. Kwa hiyo wakulima wamepata elimu kwa sababu wengine wanaenda kuongeza thamani ya mazao katika ule mnyororo wa thamani. Kwa hiyo wanapoongeza thamani ni lazima uweke alama za biashara ili mtu yoyote aliyoko kule sokoni ajue hii bidhaa inatoka kwa nani. Kwa hiyo tumetoa elimu, lakini vile vile tumefanya usajili za papo kwa papo.
Tumesikia hotuba ya Mheshimiwa Rais leo kwa ukubwa wake, umegusa sekta nyingi sana. Ninyi kama BRELA, ni kitu gani ambacho mmekichukua na kuahidi kwamba mtaenda kukifanyia kazi katika kuboresha kile ambacho mama amezungumza?
Kila kitu ambacho kimetolewa, Mheshimiwa Rais ameisema ni maelekezo na tutaifanyia kazi kuanzia leo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimetolewa na ambacho kinatuhusu sisi kama BRELA, sisi tunavifanyia kazi leo leo, kwa sababu ni kitu ambacho ni maelekezo kwa BRELA. Wito wangu ni kwamba wafanyabiashara ambao bado hawajarasimisha biashara zao waje BRELA. Sisi tutahakikisha kwamba tunampa elimu, lakini vile vile tutamsaidia mpaka atakapofikia mwisho wa usajili wake. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani wasisite kutembelea ofisi zetu za Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Lakini vile vile wasisite kuwatembelea maafisa biashara walioko halmashauri, kwa sababu tumewapa elimu na wanatusaidia kuhakikisha kwamba uwekezaji unafanyika vizuri katika halmashauri husika.